Yes, karibu sana mtazamaji wa Cawabe Media, tuendelee kuzungumza taarifa za kimichezo. Mimi naitwa Ernest Singano, mbele yangu ya kamera nipo na mtaalam ALEX NGEREZA, mchambuzi wa football. Kubwa zaidi, Simba ya kwea pipa kimataifa. Simba yaingia kwenye kinyang'anyiro cha kugombania klabu bora barani Afrika, lakini pia Shomari Kapombe ameingia kuwania mchezaji bora wa Kafu. Nini taswira ya Simba? Lakini pia mechi za marudiano kwa upande wa Kafu nazo pia tunazimulika. Upo vizuri?
Niko vizuri.
Shwari? Mambo yanaenda.
Fresh kabisa. Natoka vizuri.
Bana, tuanzie na ila mnyama Simba. Anachokifanya hivi sasa kuteuliwa kuwa miongoni mwa klabu ambayo inagombania tuzo ya klabu bora kwa upande wa wanaume. Lakini pia Shomari Kapombe ameingia kwenye kinyang'anyiro cha mchezaji bora. Kwako unazungumziaje? Huu ndio ubora wa Simba ambao unazidi kudhihirika hivi sasa?
Yeah, of course Simba ni timu bora. Unajua kwenye ukanda wa Afrika Mashariki kwanza Simba ndio timu ambayo imekuwa tishio kwenye michuano ya kimataifa, lakini pia ukiangalia kwa Afrika ni miongoni mwa zile timu 10 bora ambazo zimekuwa zikivutia watu wengi kuanzia kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia na performance uwanjani. Ni moja ya timu ambazo zinafanya vizuri sana. Simba inashika nafasi ya 5 kwa ubora barani Afrika. Kwa hiyo sio kitu ambacho kinatokea kwa kila timu. Ni kitu ambacho kinatokea kwenye zile timu chache ambazo zinajiweza kuanzia kwenye performance ya mchezaji mmoja mmoja, lakini pia kiuchumi, lakini pia namna ambavyo inaendeshwa. Ukitazama Simba kwenye siku za hivi karibuni watu wanaona kama imedrop. Lakini ukitazama Simba imedrop kwenye soka la ndani kwa sababu haishindi mataji. Lakini ukiangalia kimataifa bado ni timu ambayo imekuwa ikifanya vizuri kuliko timu nyingine yoyote Tanzania. Lese kwenye miaka 4 ambayo wamepoteza ubingwa wa ligi kuu. Pamoja na kwamba Simba alipoteza ubingwa miaka 4 mfululizo, lakini bado kwenye mashindano ya kimataifa bado Simba amefanya vizuri kuliko Yanga ambaye amechukua ubingwa mara 4 mfululizo kwenye ligi ya ndani. Maana yake ni kwamba Simba mpaka hapa alipofika, huu ubora ambao wanao sio kwamba umekuja kwa bahati mbaya, ni kwa sababu ya uwekezaji ambao Simba kama klabu wamefanya, lakini pia unaona namna gani ambavyo walipambana kuhakikisha kwamba wanafika hapa walipofika. Kushika nafasi ya 4 kwa ubora barani Afrika, nafasi ya 5 kwa ubora barani Afrika ni kitu kikubwa sana, lakini pia kuingia kwenye tuzo kama hizi kwangu ni kitu ambacho nikitegemea, kwa sababu msimu uliopita Simba imecheza fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Maana yake katika timu zote ambazo zilishiriki mashindano ya kimataifa kwa msimu uliopita, Simba ni timu ambayo ilifika mwisho wa mashindano, kwa maana ilifika fainali kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, tofauti na timu zingine zote ambazo zilikuwa hazijafika fainali. Kwenye fainali akafungwa na RS Berkane. Unichi hiyo inatosha kabisa kuwapa Simba nafasi ya kugombania tuzo ya timu bora ya mwaka kutokana na performance bora ambayo wameonyesha msimu uliopita kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini pia hata ukitazama performance yao, hata kama ingekuwa labda wapo kwenye klabu bingwa, bado kwa namna ambavyo wana perform, pengine hata robo finali au nusu finali tungeweza kuona Simba pale. Kwa hiyo kwangu walistahili kuingia kwenye kinyang'anyiro cha kuwania hii tuzo ya timu bora ya mwaka.
Kuingia kwenye kinyang'anyiro ni jambo jingine, kuichukua tuzo ni jambo jingine. Kwa aina ya timu ambazo zipo, namuona Simba akipata hii tuzo.
Itakuwa ngumu Simba kupata hii tuzo, ingawa ambacho anaweza kujivunia ni kuingia kwenye kinyang'anyiro, lakini ni ngumu kwa Simba kushinda tuzo ya timu bora ya mwaka kwa sababu mafanikio yake makubwa ni kufika fainali. Lakini zipo timu ambazo zimechukua mataji. Pyramids ni bingwa klabu bingwa barani Afrika, timu yake iko pale. RS Berkane ni bingwa kombe la shirikisho barani Afrika, timu yake iko pale. Ahali yuko pale. Umeona Orlando Pirates amecheza fainali msimu uliopita, yuko pale. Kwa hiyo ukitazama kwa nafasi ya Simba kushinda hii tuzo ni ngumu, lakini kupata nafasi ya kuingia kwenye nominees ni jambo la kwanza ambalo ni kubwa sana kwa upande wa klabu ya Simba. Kwa hiyo ni kitu ambacho hakiwezi kutokea. Yaani kwenda kushinda hilo tuzo ni ngumu kutokea, lakini naamini kwamba watakuwa na kitu fulani ambacho wanaweza kujivunia kwa namna moja ama nyingine.
Shomari Kapombe, Baba Esther, anadhihirisha nini? Pengine inamjengea nini yeye kama mchezaji kuona ni miongoni mwa wachezaji ambao wapo wananyang'anyia tuzo ya mchezaji bora kwa upande wa
Nafikiri kwake ni kitu kikubwa. Unajua Shomari amekuwa mchezaji bora wa Simba kwa muda mrefu sana. Amehudumu pale kwa zaidi ya misimu 8 akiwa kwenye ubora ule ule. Kwa hiyo kwa performance ambayo ameonyesha, naamini kwamba amestahili kwanza kuwepo kwenye kinyang'anyiro hicho, lakini pia kwa uwezo ambao ameonyesha Anaweza asichukue tuzo labda, lakini ana uwezo wa kuingia hata kwenye top 3 au top 5, ana huo uwezo. Lakini kwa sasa hivi kwa kweli kwake kuingia kwenye hiyo nominees naamini ni kitu cha kwanza bora sana ambacho hata yeye mwenyewe atakuwa anajivunia. Hata kwenye siku ya kistaafu anaweza kuweka historia, anaweza kuwahadisia hata watoto wake, bwana, mimi nimewahi kuwania tuzo ya mchezaji bora kwa wachezaji wanaocheza ndani ya bara la Afrika. Kwa hiyo hiyo inaweza baki kuwa kumbukumbu nzuri kwake, ingawa kuchukua pia nako na kuona ni kugumu. Lakini kuingia kwenye hiyo tuzo naamini ni jambo ambalo amefurahia bila kujali kwamba atachukua tuzo ama hatachukua tuzo. Yes.
Tuangalie Simba dhidi ya Nsingizini, mechi inayofuata, lakini Yanga dhidi ya Silver Strikers. Ni mechi za aina gani hizi za marudiano?
Sio mechi ngumu, ugumu atakuwa ameutengeneza wenyewe. Kwa mfano Simba ameshinda mabao 3-0. Automatically hiyo inampa nafasi ya kuqualify. Sioni kama kuna namna Nsingizini wanaweza kuja na wale watoto wa shule alafu waje wafanye comeback hapa. Bado sioni kama inaweza kutokea. Kwa hiyo Simba anawapa nafasi ya kufuzu moja kwa moja kwenda hatua yes, nawapa nafasi ya kufuzu moja kwa moja kwenda hatua ya makundi.
Simba ni moja kwa moja tayari.
Yanga sasa kidogo ndo kidogo ana mtihani. Amefunga bao 1-0, timu yake timu ikiwa imecheza vibaya sana. Anakuja kucheza mechi ya marudiano ambayo pia itakuwa ni mechi ngumu sana na ni mechi ambayo anapaswa kufanya vitu vingi vya msingi ili kuweza kufanya comeback ambayo itamsaidia kupata matokeo ambayo ni mazuri. Onuchi sijui kama itawezekana kwa 100%, lakini ana nafasi ya kwenda kuonesha uwezo wake na yeye kwenda kuona kama anaweza kwenda hatua ya makundi ama ataishia hapa. Uzuri wamesema malengo yao ni kwenda hatua ya makundi. Kwa hiyo wanapambana ili waweze kuingia makundi watimize malengo yao. Kitu ambacho ni kitu kwangu nakiona ni kitu cha ajabu kwa sababu kama timu iliwahi kwenda kucheza mpaka robo finali kwenye michuano ya klabu bingwa, alafu leo inarudi nyuma inasema malengo yake ni kuingia makundi, kidogo inakupa vitu inafikirisha kidogo. Kwa hiyo bado nafasi wanayo, lakini sio kwa 100%. Nadhani mechi ya Yanga na Silver Strikers ni mechi ambayo iko 50 kwa 50. 50 Simba 50 Silver kushinda, 50 Yanga kushinda. Kwa hiyo naamini sio mechi nyepesi kama ambavyo watu wengi wanaizungumzia. Naamini kwamba bado ni mechi ngumu ambayo inaweza kwenda kuwatoa nishai Simba Sports Club.
Young Africans of course.
Yeah, yes, Young Africans. Yeah.
Sahi. Kwa mpaka hivi sasa ni tayari klabu moja imequalify, lakini Yanga bado ni mashaka. Lakini kwenye hiki ambacho kinaendelea, namna ambavyo mjadala umekuwa mkubwa, ukiwatazama Simba hii mechi ni kama bado wanahitaji, na Ahmed Ally amesema kwamba Pantev bado hajaridhika.
Yeah, of course ukiwa kwenye timu hautaki kuridhika na matokeo yote ambayo utayapata. Kwa sababu mpira wa miguu na maajabu yake. Yaani kuna vitu vinaweza vikatokea afu wewe mwenyewe ukabaki tu unashangaa. Kwa upande wa Simba unaona hawajaridhika na matokeo kwa sababu wanahitaji kufuzu wakiwa bora zaidi. Yaani wanahitaji kufuzu wakiwa wana alama nyingi zaidi, wakiwa na mabao mengi zaidi ili kutengeneza fia kwa wale wapinzani ambao wataenda kukutana nao. Lakini ni mechi ambayo by the way wameshaimaliza. Ila the coach hupaswi kuridhika. Yaani unatakiwa kutoa dozi kadiri unavyoweza ili kutengeneza mazingira mazuri.
Na unamuona Simba akimpa dozi nene Nsingizini.
Yeah, of course kama ameweza kuruhusu mabao matatu akiwa nyumbani kwake, maana yake akiwa hata hapa nyumbani pia kuna possibility ya yeye kuja kuruhusu mabao zaidi ya yale matatu ambayo ameruhusu akiwa kule. Kwa hiyo nafikiri ni mechi ambayo bado iko open, lakini Simba wana nafasi hiyo na hawapaswi kuridhika kwa sababu kwanza mwalimu wao ni mpya, anatakiwa kuendelea kuprove pia uwanjani na nafasi ya kuprove anayo, ili pia wakishinda vizuri kwenda makundi, maana yake itawasaidia kwenda makundi wakiwa na confidence zaidi, kitu ambacho kinaweza kupelekea sasa hata linavyokuja swala la zile mechi za kwenye mashindano yenyewe, mtu anapokuja kucheza na Simba Tanzania kidogo awe na ile hofu kwamba anataka kucheza na timu ambayo inashinda magoli mengi ikiwa nyumbani. Kwa hiyo Simba kutokuridhika itawasaidia kutengeneza mazingira ya wapinzani kumwogopa zaidi Simba kabla hajaja kucheza na kwenye mechi za group stage.
Ngereza, tumeyazungumza mengi sana ya kimichezo. Mimi kwa leo nikushukuru sana ndugu yangu.
Poa, shukrani sana.